Kila mtu nyosha mkono. Nataka niombe wote ambao mtakuwepo kesho, niombe kwa ajili yenu. Nataka niombe na mikono, nataka kuomba. Kila kuna maana kubwa, nataka kuomba. Uishie milele. Uliyenikusudia kuja hapa Arusha kwa kazi kubwa hii. Sio kwamba mimi nastahili peke yangu. Hawa watu wanastahili zaidi kuliko mimi. Kwa sababu wewe ulikufa kwa ajili yao. Na ulipigwa, ukateswa. Mikono yako ilichomwa misumari. Mkono wa kulia ulipigwa msumari na mkono wa kushoto ulitobolewa. Angalia mikono ya watoto wako. Baba, ninajua ya kwamba kama wewe ulivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu, tukiwa na alama zote kwenye mikono yetu. Wewe ulisulubiwa na sisi tumesulubiwa pamoja na wewe. Bwana, mateso uliyoyapitia ukasema kikombe nikinyweacho na ninyi mtakinywea. Hiyo ina maana kwamba Bwana umetupaka alama ya damu yako kwenye viganja vyetu. Wamama hawa na wababa hawa umepaka damu yako kwenye viganja vyao na kwenye mapaji yao ya uso. Alama ya damu yako iko kwenye paji la uso la kila mtu. Hakuna wa kuwaweza, hakuna wa kuwaweza. Ondoa magonjwa kwenye maisha yao. Kama kuna mtu anaumwa, kwa jina la Yesu upone kuanzia sasa. Pona kwa jina la Yesu, upone kuanzia sasa. Napitisha uponyaji kwenye mwili wako, napitisha uponyaji kwenye mwili huo, napitisha uponyaji kwenye mwili wako. Ikiwa kuna namna yote ya magonjwa yaliyopita kimkataba, toka, toka mahali hapo, toka kwa jina la Yesu. Achia huo mwili. Ikiwa kuna watu walikufunga njia panda, kwa jina la Yesu wakuachie. Wewe shetani, wewe pepo, agenti kwa lugha zako, kwa kabila zako, toka, toka, ondoka, ondoka. Kila aina ya mateso, moto, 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 moto. Haya, toka, ondoka. Yesu akushughulikie. Ninakupiga kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu kufurikie kuanzia leo. Huyu ni mwana wa Mungu, sio wa kwako, sio miliki yako, sio miliki yako, sio miliki yako. Wewe chini, huyu sio miliki yako, mwachie kwa jina la Yesu. Na ikiwa kuna mwingine katikati yetu, Bwana pitisha upanga, pitisha moto, pitisha moto, pitisha moto. Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu kwenye viganja vyako, damu ya Yesu kwenye viganja vyako, damu ya Yesu kwenye paji la uso, damu ya Yesu kwenye viganja vyako, damu ya Yesu kwenye paji la uso, damu, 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 damu. Wewe mkataba na uvunja, achia kitovu, achia kitovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kitovu, achia kitovu, achia kitovu, achia kitovu. Kina katika, kina katika, kina katika, kina katika. Kwa jina la Yesu, achia kitovu, achia uzao wake, achia uzao wake. Kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake. Kila mkataba uliofungwa kwa namna zozote zile juu ya maisha ya watu hawa, Bwana, kuanzia leo mikataba hiyo haitafanikiwa, haitafanikiwa. Ikiwa kuna watu walienda kuzimu kwa ajili yako, ikiwa kuna watu walikwenda kufanya vikao njia panda, ikiwa kuna watu walichukua jina lako wakaliandika mchangani, hawatafanikiwa, hila zao hazitafanikiwa. Kwa jina la Yesu, umekombolewa kwa damu, umekombolewa kwa damu, umekombolewa kwa damu. Yesu ni Bwana wako. Kuanzia leo hutakuwa na magonjwa, hutakuwa na mateso, watoto wako hawatateseka, familia yako haitateseka, utakuwa huru tu siku zote. Utapona, kupone kuanzia utosi wa kichwa, upone mpaka wayo wa mguu, upone kuanzia utosi wa kichwa, upone mpaka wayo wa mguu. Hakutakuwa na magonjwa juu yako, hakutakuwa na magonjwa Misri tena. Bwana ametangaza uhuru na ukombozi katika utumishi huu, maana ameamsha nia mpya ndani yako na utukufu wake umekuangazia. Kwa jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi. Yeye anastahili, yeye anaweza, yeye ni kila kitu, yeye ni mkuu, yeye ana nguvu, yeye ana mamlaka, yeye ni Mungu. Akiingia yeye, kila agano linavunjika. Akiingia yeye, kila mkataba unavunjika. Akiingia yeye, anatakasa malangoni. Akiingia yeye, anakubarikia mahali ambapo ulifungwa, anapafungua. Maana yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Ubarikiwe nyumbani, ubarikiwe njiani, ubarikiwe ingiapo, ubarikiwe utokapo. Bwana awe nuru yako mchana na usiku.
Utukufu wa Mungu ukulinde na ukuongoze siku zote za maisha yako. Bwana akufanye kuwa juu tu, wala sio chini. Utukufu wa Mungu kuangazie nyuma na mbele. Yeye ni Alfa na Omega. Kesho uje mapema. Wale waombaji na wakiongozwa na mtumishi wa Mungu mtamsikia ratiba atakayosema hapa hapa mpaka saa 9:50 kutakuwa na watu watatoka saa 9:50 hiyo hiyo hapa. Nitaongea na huyo dada hapo chini. Kwa hiyo mtakapofika hapa, kama mtakuta kuna shughuli yote inaendelea, nitaongea naye atupe chumba kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Atupe chumba kimoja hapa, nitakupigia atakapokuwa amenipatia hicho chumba, nitakuelekeza na mimi pia nitawahi. Kwa hiyo tutaingia kuomba kwenye hicho chumba ili tu wakitoka hawa, wakitoka tu sisi tunaingia tena, tunatakasa ili eneo lote. Bwana awabariki sana. Kuna kitu nataka kusahau, sio kitu gani? Yes. Hizi kamati utendaji, msigongane kiutendaji. Msigongane kiutendaji. Huyu baba katika kamati hiyo atafundisha na kuomba na kusimamisha na kusimamia maombi. Kamati hii itasimamia maongozi na utawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manabii, kama kuna manabii huku na waombaji huku, sio kwamba hamruhusiwi kuja hapa. Sio, mnanielewa? Kesho waombaji mlioko huku mtaungana na mtumishi wa Mungu. Yeye atatuongoza kwenye maombi na kutupa neno la utangulizi ili tukaombe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kamati ikiongozwa na baba huyu mzee Mashauri atafanya maongozi na utaratibu wote wa kuratibu mambo kiutawala na kimaongozi, akishirikiana na mama pamoja na wamama wote hawa. Mungu awabariki sana. Tupendane, tupendane, tushikamane, tusionane vibaya machoni. Sisi wote ni wa baba mmoja, tusigombane njiani. Mungu awatendee mema. Asante sana.
Nikiwa kijana wa miaka 22 nilianza kushindana na mchungaji wangu mifumo ya kiutendaji kanisani, sijaoa bado. Naambia mchungaji hii si sawa. Mchungaji hii sawa, tukitoka utaniharibia kanisa. Naambia mchungaji hii si sawa. Baadaye akaanza kunipa nafasi za kuwa nafundisha kanisani. Natwanga kweli kweli. Natwanga mpaka akasema utanikatia kanisa. Watu wote wako nyuma yangu wananisikiliza. Naambia kanisa la kwanza tunalitaka. Lila mitume wako wapi? Japokuwa walikosea kidogo lakini walirudi kwenye njia. Hii si sawa. Watumishi wanataka pesa tu, yani wao ni pesa tu. Anaanzisha maono ya kihuduma apate hela tu, yani yeye ale, yani yeye na watoto wake na mke wake wajenge majumba. Yani mimi mpaka nasema mchungaji hapana. Kwa hiyo nilianza kushindana na mifumo ya wazee wa kanisa, mifumo ya wamama, nikawa napiga marufuku vitu vya ajabu ajabu kanisa. Kumbe Mungu ananiandaa. Mimi sikuelewa. Nasema mbona nakasirika? Mbona nikiona hivi nasikia kukasirika? Watu wanavyoimba. Wanaimbaje hivi? Kwa nini unaimba hivi? Yaani kwa nini unaimba hivi? Nikamwambia siku moja tule Dar es Salaam, wana wa tulikuwa Kigamboni tunaomba. Nikamwambia hivi mnaimbaje nyimbo za furaha kwenye maombolezo? Hata akili huna. Yaani utaimbaje nyimbo za furaha kwenye maombolezo? Kamuulize Daniel na wenzake. Unajua walikuwa ikulu wakati Yerusalemu inapigwa. Nebukadnezar anaichukua Yerusalemu na vyombo vya madhabahuni vikatwaliwa. Ngome ikaangushwa. Yule mfalme wa wakati ule akatobolewa macho na watoto wake wakakatwa vichwa, akapelekwa Babeli. Yehoyakimu mfalme wa Yuda. Wasomaji wanajua. Walipelekewa ujumbe na nabii Yeremia akakataa. Akasema mambo haya hawezi, mkamateni Yeremia, si mfanye nini? Vitu vya ajabu vilitokea. Akasema sawa. Siku ile anakimbia ana farasi wake, akafatiwa nyuma na wanajeshi wa Nebukadnezar. Wakamshika wakamtoboa macho. Wakawachukua watu wake wakawakata wakapeleka utumwani Babeli. Siku wanatoka Babeli, wakiwa kule wanasema kando ya mto wa Babeli ndipo tulipoketi tunalia tukazikumbuka nyimbo. Nyimbo zipi? Nyimbo gani walizikumbuka? Za kurukaruka? Unafikiri Bwana tunamsifu kwa kucheza na kurukaruka, sikatai. Kwa wakati upi? Wakati upi? Kawaulize kama waliimba kwa kurukaruka na kushangilia na kuruka mpaka wakabaki uchi. Hakuna. Walikumbuka. Ila kwake yeye nini ndiye. Hizo nyimbo za katika roho, za tenzi za rohoni. Ningetamani nilipokuwa nimetoka kidogo niwakute watu wanaimba nyimbo hata za tenzi. Wamekaa tu watakatifu. Hawajui. Msalaba ni pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa Koa mpenzi mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Lazima urudi msalabani. Mwokozi. Tenzi hamna. Ukiona namna hiyo ujue watu hawaimbi tenzi. Ukiona hivyo, nimenyamaza nisiwaongoze hicho kipande ili nisikie mnajua mjui. Nimekombolewa aye aliyeniere kwa bei ya mauti. Ikasanda na bobosi riana kombolewa lewa na kombolewa na damu ya kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli, najua taji imewa mbinguni, muda kitambo ili alipo kombolewa lewa, oh, kombolewa, kombolewa. Ah, mimi mwana. Ukiimba nyimbo hizo saa ngapi utaenda kusuka mawigi? Saa ngapi? Saa ngapi? Utavaa suruali saa ngapi? Utakumbuka ukombozi wa msalaba. Utakumbuka ukombozi. Muda kitambo anakuja, alipo niwepo. Saa ngapi utakuwa na mawazo machafu? Saa ngapi utawaza kwenda kuiba na kuzini? Saa ngapi utasema uongo? Saa ngapi? Nyimbo tuzikumbuke za kwanza. Anasema ndipo tulipoketi wakazikumbuka. Yerusalemu hakuna ibada, Nebukadneza amechukua madhabahu, vyombo vimetwaliwa. Hiyo ndiyo hali iliyopo leo. Watu wanaimba kwa CD, wanaweka flash, wanaimba mkito nyuma, lasta mpaka kwenye kiuno, wanaluka wa mama. Alafu mbaya zaidi, wachungaji wameweka masofa nyuma ya madhabahu, wanaweka masofa huku. Kwa nini wasianguke dhambini? Wanaona viuno vya wanawake wanasegembuka, na wengine wana viuno vikubwa na wamevaa nguo vifupi. Kwa nini wanawake wanaume wasione? Na ameoa mwanamke pengine hali ya umbo lake sio kama ya huyo mwanamke anaimba kwaya hapo mbele. Hiyo praise wanaimba. Na wanacheza. Wacheza viuno vyote vinatikisika. Mchungaji amekaa kwenye sofa na wageni aliowaalika. What does it mean? Kanisa linakwenda wapi? Vyombo vya madhabahuni vimetwaliwa. Waombaji wameangushwa. Waliao na kuomboleza na kuimba nyimbo za tenzi hawapo, nyimbo za huzuni katika roho, maana yeye tunayemwendea ni mtu wa huzuni ajuae sikitiko. Alafu wanaomfuata wana sherehe. Saa ngapi na wapi na wapi mbingu? Wewe na mbingu, wewe na wapi? Wewe na mbingu wapi? Mwanzilishi wa imani yetu ni mtu wa huzuni ajuae sikitiko. Hiyo injili ulionayo ya Wakorintho wa pili 5:20, nani hata imekuwa mtu akiwa ndani ni Wakorintho wa pili. Sasa mtu amekuwa akiwa amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Yamepita kweli leo. Si yako. Amekuwa kiumbe, yani kiumbe kipya maana yake umeboniwa again. Umezaliwa tena upya. Umekuwa new create. Sasa inakuwaje kitu kipya tena kimekuwa kikukuu, alafu kiko kinahubiri injili, kiko kinaomba? Inawezekanaje? Mungu akiangalia anasema, namuona Nicodemus ambaye hajazaliwa mara ya pili. Waombaji wanakusanyika, wachungaji wanahubiri, Mungu anasema mbona huyu ni Nicodemus? Nicodemus, si ukabatizwe mara ya pili? Uzaliwe upya, uzaliwe upya, uzaliwe upya.
Kwa hiyo hayo mambo yanaondoa upako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sawa, umeitika kama unayeishi. Haleluya. Niseme maneno yangu ni machache. Ni kweli na ujumbe tangu mwaka 2012 na nilikaa nyumbani, Roho Mtakatifu alinistopisha kwenda kanisa lolote miaka 7. Amen.
Alikaa nyumbani miaka 7.
7.
Roho Mtakatifu akamstopisha. Okay, subiri.
Sikwenda.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Amen.
Mchungaji njoo. Njoo. Mzee Mashauri njoo. Tulia tu. Unamfahamu huyu mama? Mzee Mashauri unamfahamu huyu mama? Wewe unamfahamu huyu baba? Umemwona lini? Okay, subiri ulichokisema hapo hapo, subiri usiondoke. Haya, wewe sema.
Mimi na miaka 3 nimeacha kwenda kanisani.
Ulisikia Tengwa hadi wakakuzuia? Haya, ngoja sema.
Mimi na miaka 10 toka niache kwenda kanisani. Bwana alinistopisha 2012.
Haya, kakaeni. Nitashukuru sana. Endelea. Sema kwa dakika moja, muda unakwenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikuenda kanisani ndani ya miaka 7. Ndipo Roho Mtakatifu alipokuwa anazungumza na mimi kwa habari ya hichi kitabu ambacho anahitaji kanisa liwe katika misingi ya kiroho na sio ya kimwili. Ndipo Roho Mtakatifu alivyonifundisha jinsi tunavyotakiwa kuvaa wanawake. Akanipeleka dukani, akaniambia nataka ushone nguo namna hii. Nikashona nguo vile vile kama alivyonielekeza. Niliwaeleza wakina mama watumishi, wakanikatalia. Na akaniambia hakuna mchungaji mwanamke. Roho Mtakatifu aliniambia hakuna mchungaji mwanamke, kwa sababu misingi ya Mungu haibadilishwi na kitu chochote. Alimuumba Adamu kwa sura na mfano wake. Mwanzo 1:26. Mwanzo 2:18. Akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Kwa maana hiyo aliyefanana na Mungu ni nani? Wewe umefanana na nani? Umefanana na nani? Umefanana na Adamu. Haleluya. Kwa hiyo Adamu ndiye aliyepewa madaraka yote. Nilisema na watumishi wanawake kwa kweli mpaka leo wangali wananidharau. Haleluya. Na wengine wakasema naongozwa na mizimu ya kwetu. Ninamshukuru Mungu katika hilo. Niseme neno moja ambalo Roho Mtakatifu alinipa mwaka 2020. Nilionyeshwa habari za mapigo Tanzania, tsunami. Nilionyeshwa bahari ikiwa inazunguka. Na hiyo tsunami ilipiga Dar es Salaam, Mtwara, Zanzibar, Tanga. Nilionyeshwa mikoa hiyo. Nikamwomba mchungaji wangu, nikamweleza, tukaenda mlimani kuomba. Baada ya kuomba tukarudi. Tukabaki tunasikiliza. Hilo Mungu nafikiri alilisikia kwa sehemu, lakini kumbe alikuwa ni maandalizi ya sasa. Haleluya. Nikafunuliwa maono ya nyakati za mwisho, mpinga Kristo atakavyokuja. Haleluya. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 4 2020. Amen. Ndipo nilipoonyeshwa kanisa likipigwa sana la Tanzania. Haleluya. Nilionyeshwa misukosuko, yani watumishi wanapigwa mno, wanapigwa watumishi waabudu halisi. Haleluya. Walipigwa na watu ambao wanajiita Wakristo. Nikawa ninauliza kwa nini sisi tunapigwa alafu hawa wako sawa? Roho Mtakatifu akaniambia hao ndio Makristo. Hao ndio nini? Ambao Yesu amesema kwamba nyakati hizo kutakuwepo na Makristo wengi, wengi watakuja kwa jina langu. Nikaonyeshwa chupa nyingi za mafuta, nikaonyeshwa maji, nikaonyeshwa picha za watu, nilionyeshwa vitu vingi sana. Lakini mimi wakati huo yani najiuliza kwamba labda ni mambo yalishapita au ni mambo yajayo. Haleluya. Lakini sikuishia hapo pia. Nikaenda mlimani na mtumishi, tukaenda kuomba na mama mwingine anaitwa Esther, tukaenda mlimani kuomba. Mungu akasema haya mambo yapo. Nikamwambia mtumishi tuombe Mungu afunue kwa mtumishi mwingine.
Kweli tuliomba. Sikujua kwamba mtumishi wa Mungu Tengwa alionyeshwa mambo kama haya. Kwa wakati huo sijui. Najua mimi ndio nimeona. Haleluya. Lakini kila nilipokuwa namfuatilia baada ya kumuona ndipo nikagundua kwamba na yeye alifanya nini? Alionyeshwa. Kwa hiyo nilipewa Yeremia 30 mstari wa 7 kwa habari ya mambo yatakayokuja nyakati za mwisho. Haleluya. Niliendelea kuomba, nikapewa Danieli 2:28. Roho Mtakatifu alihitimisha na Mathayo 24 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nilivyokuwa naendelea kumtafakari Mungu, niliendelea kufunuliwa mambo mengi kwa nyakati hizi za mwisho. Haleluya. Na tukiwa tunaomba pia, baada ya mtumishi kusema kwamba yani ni neema ya Mungu kuja kumpata Tengwa kwenye simu. Haleluya. Nilikuwa naguswa kwamba fungua, fungua, fungua. Nikasema mimi sitaki kuona hayo mambo ya huko huko kwenye simu, manabii wengi wa uongo. Nikakutana na Tengwa. Wakati anaanza maombi na sisi tulipanda mlimani. Haleluya. Nataka niwaambie kwamba vita ni vikubwa katika ulimwengu wa roho. Amen. Wakati tunaomba nikafunuliwa kwamba mtumishi ametumwa na Mungu, na wapo watu watakao kuja kwamba nao wametumwa na nani? Na Mungu. Watatafuta namna ya kumwangusha mtumishi. Tukaomba. Tulifunga siku 3 tukaomba kwa ajili yake. Mungu akatupa neema kila alipokuwa anatembea. Ameenda Morogoro, tuko pamoja katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Wakati mwingine hatuwezi kuomba pamoja, lakini tunapeana zamu. Wewe popote utakapo kuwa unafanya shughuli zako, ukiingia kwenye maombi taja jina la Tengwa, muombe. Kwa hiyo tukawa tunaungana hivyo, lakini sisi tuko wanawake wawili tu, kanisa letu ni changa sana. Haleluya. Kwa sababu hilo kanisa baba alikuwa anahudumia kwake, nyumbani ni kituo cha maombi. Baada ya miaka 7 ndio Mungu ananionyesha hao watu katika ulimwengu wa roho, kwamba wale watu ndio kuonyesha mwaka 2012 tarehe 15 mwezi wa pili ndio hawa. Ili nikutane nao nimeumwa siku 3 nikalazwa. Kwa hiyo kanisa ndio limeanza. Haleluya. Kanisa ndio limefanya nini? Limeanza. Halina watu wengi, na penye kweli hapana watu. Hapana watu. Yaani tukihubiri wanasema hivyo vimeanza. Kwanza vinatupigia kelele. Tuliwahi kupelekwa mpaka kwa ofisi ya kata kwa sababu ya maombi ya alfajiri. Haleluya. Kwa hiyo vita ni vikubwa, lakini tunaye jemedari Yesu anayetupigania. Haleluya. Na wanawake watangazao habari ni jeshi. Kwa hiyo wanawake tuombee uzao wetu. Amesema mtumishi wa Mungu kwamba usimlaumu mtoto, usipige mwizi, au ukikuta mwizi anapigwa usicheke, kwa sababu hata wewe umezaa, si ndio? Usipoona kwako utaona kwa wajukuu vitukuu. Haleluya. Kwa hiyo wanawake tulie, tuombee uzao wa nani? Uzao uliolaaniwa ni wa nani? Mungu alisemaje? Nitaweka uadui kati yako na uzao wa nyoka na wa mwanamke. Wewe utamponda kichwa naye atakuponda nini? Nitoe ushuhuda wa kisigino leo, nilionyeshwa kwamba nimekamatwa mguu wangu wa kulia ili nisije nikaja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, libarikiwe. Wanawake tusimame katika kuomba. Tusimame katika nini? Wanawake wanaojua kuomboleza na kulia, tulie tuomboleze, ili watumishi wa Mungu kama Tengwa, Mungu azidi kuwainua, kanisa lipone. Haleluya. Pasipo maombi kanisa halitapona, na ndio maana tulitwaliwa hapa. Amen. Ili kwamba tusaidie miguu yao ikiumba. Haleluya. Tukisimama vizuri tukawaombea, injili itasonga mbele ya kweli. Injili ya nini? Kuna injili iliyosonga mbele lakini sio ya kweli. Injili ya kweli inapigwa vita. Haleluya. Ndio pale nilipoonyeshwa kwamba watu wamepigwa, wamechinjwa, wamekatwa vidole, wamefanyiwa vitu vingi sana, lakini waliovumilia mpaka mwisho wakavalishwa taji. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Namshukuru Mungu kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu linathibitika katika vinywa vya wawili au wangapi? Huwa nafungua YouTube nasikia tunaonywa wanawake kuhusu mapambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusu nini? Mapambo, mavazi. Bwana samani mtumishi. Amina. Kuhusu mavazi, mapambo tunaonywa, nasikia kwenye YouTube mtu anasema nimeenda kuzimu, nimeonyeshwa hiki, wanawake wengi wamemtumikia Mungu lakini wako kuzimu, wanaovaa suruale, mahereni, manini. Nilikuwa na mimi najiremba, najipamba kweli, lakini nikasema siwezi kukosa mbingu kwa ajili ya vitu kama hivi. Nashukuru Mungu mume wangu akanikubali nilivyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Leo imedhibitika tena kwa habari ya yule mama. Nimefurahi nilipofika mahali hapa, nilimwambia Roho Mtakatifu tawala hapa. Nilivyokanyaga tu hapa kwenye neno la Mungu la Yohana 16 mstari wa 13 na 14, 15, anasema Yesu akasema kwamba yule Roho wa kweli atakapokuja, atakapofanyaje? Atatujulisha na atatuambia hata yale yajayo. Mimi huyo Roho wa kweli ndo nayemtakaga. Namwambia huyo Roho wa kweli ndo nayemtaka. Nikamwambia Roho wa kweli, hebu zungumza na mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye YouTube, mimi nilifungua YouTube ndo nikampata mtumishi wa Mungu Tengwa. Katika kufungua yuko mtumishi mwingine anaitwa Petrida, yuko Ujerumani. Yule mama sasa nikamfuatilia, akasema hivi, toba kwa ajili ya Tanzania, ameomba kwa ajili ya Mungu alimwambia kwa habari ya hii toba ya Tanzania. Akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia hivi, mtumishi aliyeanzisha hii toba, alianzisha nini? Ili jukumu tunalo linalo yuko sahihi, ambayo ni nani? Ni nani? Lakini nataka ukafungua umsikilize mtumishi, nisema nitakurushia hapo usikilize. Akasema huyo mtumishi yuko nini? Yuko sahihi, lakini wale wanaofuatana nao iko pia michomeko. Amina. Akasema pia wanawake wako wanaomba vichwa wazi, wanawake wana mapambo. Akasema ni chukizo. Mungu anakosa haya maombi, anakosa mpenyo kwa sababu ya wanawake. Amina. Tunaona watumishi wa Mungu ana mizigo, mtumishi wa Mungu ana mizigo. Saizi ingetosha awe na mke wake na watoto wake, lakini anatembea kwa ajili gani? Kwani mimi nilikuwa simjui. Jana nilikuwa namshukuru Mungu akasema na mimi umenichagua, na mimi umenichagua, amenileta hapa. Sasa mimi narudi, sisi wanawake tubadilike basi, ili maombi Arusha. Nini? Arusha, Arusha ni mimi na wewe. Au vipi? Arusha ni mimi na nani? Amina. Tubadilike basi ili wingu litoboke. Amina. Toba sio kulia kugaragara. Toba ni kusema hivi, nilikuwa najipamba sijipambi. Amina. Nilikuwa nakunywa pombe si? Nilikuwa naweza nikapiga magoti hapa mtumishi akaniombea, lakini nikarudia ile jambo. Hiyo sio toba. Wanawake tubadilike ili basi wingu likasikike, ili wingu litoboke. Wanawake tuache haya mapambo. Wanawake tuache masuruale. Amina. Anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo nani? Tunakuja tunawachosha watumishi hapa. Mimi nimekuja nilikuwa pale nikasema Mungu nisikie. Sikujua nitapata hii nafasi, lakini Mungu amenipa. Mimi nisidaiwe damu yako. Nimempenda yule mama, amesema kwamba walimcheka, wakamwambia ni mzimu. Ndugu, niko pamoja na wewe. Amina. Wakamwambia nini? Lakini kwa nini leo akaja Arusha? Mimi nawaonaga kwenye YouTube wale wamama wanaosema nimeenda kuzimu wanawake. Akasema kuna mwanamke mmoja amehubiri Injili, amefanya kazi kubwa, kilichompeleka kuzimu ereni. Nini? Mungu hajaenda mbinguni. Kule Mungu anaenda Mungu ni wa haki. Mungu anamkatia tamaa mtu tu aliyekufa, lakini aliye hai kama unaacha una wigi kichwani. Wakauliza akasema mbona wananena kwa lugha? Akasema haijalishi. Amina. Akasema ifanyeje? Hicho kitengo najua watu wengi hawapendi, watu wanapenda ubarikiwe, ufanye nini? Lakini mimi kwanzia nimeacha hivyo vitu, sijawahi kupungukiwa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Mume wangu ananipenda kuliko zamani. Hajanipenda kwa ajili ya hereni, kwa ajili ya nini? Kumbe baada ya kukaa hivi tena sasa hivi ananipenda kila saa, kila saa, nilivyo hivi nilivyozaliwa. Asikudanganye yoyote. Eti mimi najipamba ili mume wangu anipende. No. Si kweli, anakupenda. Mume wangu si mzuri, si mnamuona? Basi ingetosha mimi asinipende, ananipenda na uhakika, na sina wasiwasi naye. Hata akienda wapi sina wasiwasi naye. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, kama tumeamua Arusha, sisi tusimame basi kwa ajili ya Arusha. Haijalishi. Mtumishi wa Mungu alisimama akasema mwana maombi huyu mmoja anaweza kupindua ulimwengu au vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tushushe mapambo chini wamama, kama tumeamua kuomboleza. Mimi nilikuwa nakuja hapa kwa kuogopa mtumishi. Kwa nini? Walioenda kule kuzimu na mbinguni wakasema, mmoja akauliza akasema hivi, nini kilitufanya unajua sisi tukakaa miaka hizo hatujaenda kanisani? Akasema kwamba je, mimi nikienda kwenye kanisa lolote nikakuta wale wanawake wanajipamba, ule mchungaji vipi na vipi, lakini mimi sijipambi, itakuwaje? Yule alienda kule akampa mfano akamwambia hivi, je, kama umepita mahali ukakuta watu wanavuta bangi, amina eh? Unajua tunatengeneza nini? Maombi yakasikike, kilio chetu kiende, kilio chetu kikalingane mbele za nani? Tusijichoshe. Tusijichoshe. Kwa hiyo akamwambia hivi, ukikuta wauza bangi wamekaa hivi na wewe ukaja hapa na Biblia unashuhudia, wakaja maaskari, si watawazomba wote au hawazombi? Baadaye ndio utakuja kujulikana ulikuwa mtumishi wa nani. Kwa hiyo akasema usiingie hilo kanisa. Siku moja nikasema hatutaenda tena, Mungu mpaka utuoneshe ni wapi.
Mungu mpaka utuoneshe ni wapi. Kwa hiyo mtumishi, usione kwamba tulikuja nyuma, tunaogopa kwamba kama umekubali. Mama yule amesema ana watu wawili, ni wengi. Ukienda mbinguni mwambie Mungu, hawa ndio waliokubali, nimekuletea. Ni wengi. Amina. Kwa hiyo mimi nikasema nitatembea na wale waliokubali. Amina. Si injili ya uamsho wa siku za mwisho ni kweli yote. Kweli yote, acha mapambo. Tukalingane, hichi kilio chetu kikalingane. Hatujui kwa nini mtumishi wa Mungu amekuja hapa. Mimi sijui, mimi sikujui, wewe unijui. Acha mapambo. Tukiamua basi wamama tuseme tunaomboleza, machozi yetu akafike mbele za nani? Amina. Mimi sidaiwi damu yako. Nimekwambia acha mapambo, acha suruali, acha mahereni, acha vyote, tuviache, tukae tulivyo. Mungu anatupenda hivi tulivyo. Kwani mimi sio mzuri? Mimi mzuri sana. Amina. Usidanganywe na mapambo, mimi ni mzuri. Alafu najikubali. Najikubali, amina. Bado naendelea kumuuliza Roho Mtakatifu nivaa hivi. Hata hivi bado naona nimevaa vibaya. Amina. Nimempenda kweli yule mama. Nikasema leo imezirika Arusha. Mimi naonaga kwenye YouTube. Sasa ukifungua YouTube usiende tu kwenye mambo mengine. Angalia mambo ya kukupeleka wapi? Mbinguni. Amina. Sasa kama unataka tutembee, shusha mapambo chini. Tuombe, tusichoshe mtumishi wa Mungu huyu. Mbingu haiendi. Msikilize huyo dada alichokisema. Amesema alianzisha, na mimi nilikuwa nasikia. Nikiambiwa tu hajaanzisha, mimi usingeniona hapa mtumishi. Lakini nimekukubali. Ila sasa walioko nyuma yako, kwani tuchoshe jamani? Tuache, tumeamua kuomba, tumeamua kulia hata kama tuko wawili.
Na mimi naungana na hawa wawili waliotangulia kuzungumza kuhusu swala la mavazi kwa wanawake. Jamani, mimi ni mtu kama nyie na mdada kama nyie. Mimi nimevaa suruali miaka yote na uniformu yangu ya kazi ni suruali. Nimevaa mapambo yote, lakini leo nawathibitishia wanawaombi, hivyo vitu kumbe havitufai. Mkiniona hivi nilivyo nimevaa, ni Bwana, ni Roho Mtakatifu ananibadilisha. Ni Roho Mtakatifu anatubadilisha. Na kama unataka kuwa intercessor, kama unataka kuwa muombaji, ni lazima kwanza uanze mwenyewe. Hata kwenye hili hatutatoboa tusipobadilika. La sivyo tuondoke, tuache wanaume ili Mungu awasikie. Maana maombi yetu yatakuwa kelele mbele za Mungu. Kwa nini nimekuja na simu? Nilikuwa nikiwafuatilia hawa, na before nimjue huyu nilikuwa nimemjua Malendeja Makashi. Sasa nikawa nawafuatilia nikaja kukuta wako na Tengwa. Mambo yameenda hivyo, namshukuru Mungu. Lakini tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu nilikuwa katika, nilivyoona sasa hii huduma inavyoenda, na mimi huo mzigo ulikuwa ndani yangu, nikawa naendelea kuomba, nafanya maombi na nafanya maombi kwa ajili ya hili jambo lifike Tanzania nzima sasa, ili watu wasimame wafanye kile kitu Bwana anachotaka. Maombi yetu amlingane Bwana. Sijui kama tunaelewana. Nikamtumia ujumbe huu hapa mtumishi yule, ili kwamba wanapoomba walikuwa, niliona hiyo clip wakiwa kwenye maombi. Ngoja na mimi nisome kwa namna hii. Nikasema hivi: Bwana Yesu asifiwe. Ni ushauri wangu kuwa hao wanawake wote waliokubali kuingia katika maombi haya ya toba watoe vyombo vya uzuri, yani mapambo, na kufunika vichwa wakati wa maombi. Wajinyenyekeze kwa Bwana. Hizo nywele za bandia nazo hazitakiwi kabisa. Hii toba sio ya mchezo, sio ya mchezo mchezo jamani. Naomba radhi iwapo itakuwa nimewakosea katika ushauri huu. Mungu awabariki sana watumishi wake. Ili niliongea, lakini sikutoa kwenye kichwa changu. Nilikuwa katika kuomba deep down nimezama. Ndio nikawa nashangaa tu, naambiwa nifungue simu, nifungue simu. Nikafungua nilivyoona hii. Nikalazimisha, siku ya kwanza nikakataa. Nikasema watu hawatanielewa, watu wa Dar es Salaam hawawezi kunielewa. Lakini siku kesho yake tena nikalazimishwa kwamba niwaambie hawa watu kwamba maombi yanapokuwa yamechanganyikana na vitu vya ibilisi hayasikilizwi na Bwana. Sijui kama tunaelewana. Kumbe mimi mwenyewe jamani, nyumba yangu ilikuwa imejaa makorokoro. Yesu ndo yani ni Roho Mtakatifu amenisaidia kutoa hivyo vitu. Si kwamba naongea na nyinyi kwa sababu nataka kumdhihaki mtu. Mimi mwenyewe ni mwathirika wa hilo jambo. Na ni Roho Mtakatifu amenisaidia kutambua hili. Na waomba kina mama msikie. Tunapokuja kwenye swala hili la maombi haya ya toba, sio swala la mchezo. Na wasi na kuambia ni sio swala la mchezo. Tuje kikamilifu, tuvae vizuri.
Kama vile Bwana anavyotaka. Tuondoe vyote. Mimi nimenyoa nywele miaka yote tangu nilipomaliza shule, mimi sikuwahi kunyoa nywele. Nilikuwa tu ni dawa na nini na kila kitu. Lakini miaka hii mitano Bwana amenibadilisha. Nimetoa nywele zote za bandia. Na pia msifikiri mimi naitwa Blandina. Msifikiri tu kwamba ni Blandina ameongea na hao wengine wawili waliotangulia. Kaa, Roho Mtakatifu anasema na mtu. Roho Mtakatifu atakushuhudia. Mimi nilisikia nikasema ni propaganda. Lakini Bwana akaja kutembea na mimi mwenyewe. Akaanza kunitengeneza kuanzia ndani. Akanionyesha kila kitu. Utajulishwa kupitia ndoto, utafundishwa kulishwa neno, utafundishwa kwenye kila kitu. Kaa uthibitishe mwenyewe. Lakini tunapokuja kwenye swala gumu hili la taifa, lazima utii. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linaongozwa na katiba ambayo ni Biblia. Kwa hiyo mimi ninajua kwamba Kristo ndiye anayetakiwa kumjua kiundani na kumfuata kama anavyotaka, alivyosema, na kazi kubwa aliyeifanya ni Kristo ya kulinunua kanisa. Aliyenunua kanisa ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo makanisani sisi wachungaji tumekuwa kama wafalme. Ukiwa una huduma, unaombea watu wanapona, unatoa unabii, unajiona wewe unataka tena ukiingia kanisani. Kuna makanisa mengine unaambiwa kwamba mchungaji akiwa anakuja mpige magoti, wengine sio piga makofi, wengine sio nini. Yaani mchungaji anakuwa kama Mungu mtu. Lakini mimi nakwambia huyu anayesimama mahali hapa na wewe uliyekaa kule nyuma na unayedeki choo, wote ni kitu hiki kimoja mbele za Mungu, ila huduma zinatofautiana, karama zinatofautiana, vipawa vinatofautiana. Sio kwamba kuna mkubwa kanisani kuliko mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kanisani, kanisa ni moja, sisi wote tunajenga mwili mmoja. Kwamba hivi vidole, akisema mkono ukasema mimi na thamani kuliko sikio, au sikio likasema na thamani kuliko jicho, au jicho likasema na thamani kuliko mguu. Sisi tunajenga mwili mmoja wa Kristo. Huduma, karama, vipawa vyote vimekuja kukamilisha mwili wa nani? Wa Kristo. Huduma ulionayo kwenye kitabu cha Waefeso 11 mstari wa 4 kuna huduma tano: huduma ya kitume, kinabii, uinjilisti, walimu na uchungaji. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 4 mpaka wa 12 anasema kuna tofauti za huduma, bali Bwana ni yeye yule. Kuna tofauti za huduma, Bwana ni yeye yule, huduma za Bwana Yesu. Kuna tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule, karama za Roho Mtakatifu. Alafu kuna tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote ndani ya wote. Kwa hiyo kama una huduma, una karama, anayetenda kazi zote ni Mungu mwenyewe. Na ukienda mstari wa 12 anasema ni Roho. Au huduma ulionayo au utumishi ulionao, ukamsahau yeye anayetenda kazi kwamba ni yeye Mungu mwenyewe peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kanisa limekuwa kanisa la watu, kila mtu ana kanisa lake, lakini kanisa la Kristo Yesu, kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Huduma ulionayo wewe ni chombo kiteule kimfaacho Bwana kwa kazi njema. Ndio maana unaitwa mtumishi wa Mungu. Unapoongozwa sala ya toba, siku hiyo hiyo, saa hiyo hiyo unaanza kuitwa mtumishi wa Mungu. Kwa nini unaitwa mtumishi wa Mungu? Kabla ya kuongozwa sala ya toba ulikuwa ni mtumishi wa shetani. Ulikuwa unafanya yanayojenga ufalme wa shetani. Baada ya kuongozwa sala ya toba, umemkubali Yesu, maana umekubali kuwa mtumishi wa Kristo, kwamba chochote unachokifanya kinajenga mwili wa Kristo, kinajenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kila unachokifanya ni kwa ajili ya Mungu apate heshima. Pesa ulionayo kwa ajili Mungu apate heshima. Uzuri ulionao Mungu apate heshima. Maisha ulionayo Mungu apate heshima. Watoto ulionao Mungu apate heshima. Ndoa ulionayo Mungu apate heshima. Hapa tunapita, tunasafiri, tuko safarini. Na katika safari yetu, safari ni ya kujenga mwili wa Kristo, alafu baada ya muda kuna maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumejisahau. Hii dunia tumeiona kwamba ni mahali pa umilele.
Hapa hakuna mahali pa milele. Hapa wakati wowote unapita unaondoka zako kwamba tayari kazi umemaliza. Sasa ukiweza kutambua kwamba wakati wowote naweza kuambiwa kazi nimemaliza, iko wapi niliyomaliza? Au muda wako umeisha. Je, kama muda umeisha nimefanya nini? Mungu amepata faida gani mimi kuwepo hapa duniani? Mungu amepata faida gani katika maisha niliyoishi hapa duniani? Unakuta mtu ana miaka 60, 50, 70 bado anahangaika kutafuta fedha zaidi ya kumtafuta Mungu. Kuna maisha mengine ya umilele ambayo hatujayafundisha sisi kama watumishi, watu kujua kwamba ninapokuwa hapa Mungu amenipa akili, nizitumie Mungu kupata heshima. Mungu amenipa ufahamu, niutumie Mungu kupata heshima. Mungu amenipa mali, niitumie Mungu kupata heshima. Chochote ambacho ninacho nijenge maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikijua hicho, hii dunia haitakutesa. Hii dunia haitakuhangaisha. Tumekuwa Mungu wa dunia hii amekuwa fedha. Watu wengi wanakimbizana na fedha, lakini tungekuwa tunakimbizana na Mungu. Kama tukitambua kwamba hapa tunapita njia, kuna maisha ya umilele na kuna moto wa umilele na kuna mateso ya umilele. Yale mateso, angalia unapokuwa una ugonjwa wowote, kama ni jicho linauma au sikio au jino au mguu au mgongo, angalia unavyoteseka. Kitu kajitu kidogo, lakini mateso ambayo yapo ambayo Mungu hajamuumbia mwanadamu amemuumbia shetani ni makubwa kupita kiasi. Yaani unatamani maji ya kunywa huna pa kuyapata. Unatamani labda wangesema labda hapa baada ya muda kidogo utatoka, lakini huwezi kutoka. Huo ndio moto wa milele. Hayo ndio mateso milele. Yaani wanakuambia ukiuona ule moto, hata kama mtu amekukosea, utamwambia Mungu usimpeleke, msamehe. Ule moto ukiona, yani mateso yaliyoko kule, kwamba ukiyatambua, ukiyaelewa, Mungu akikufunulia kuyaona, hata kama mtu ni mchawi anakuroga, anakufanyia mabaya, anakutesa, lakini utamwambia Mungu mwache, msamehe, asifike kule. Na ndivyo tunavyotakiwa kuishi kama Wakristo. Wakristo sasa hivi ukisema leo ni siku ya kuwa wachawi, wanashangilia, tuwachinje, tuwachinje. Hujawahi kuua wewe, si muuaji, wewe si muuaji. Lakini Bwana Yesu hataki mwenye dhambi afe. Anataka mwenye dhambi aifikirie toba. Anasema sikuja kwa ajili ya watakatifu, mwenye afya hahitaji tabibu, nilikuja kwa ajili ya mwenye dhambi. Wenye dhambi wengine ni walevi, wengine ni wachawi, wengine ni wazinzi, wengine ndio hivyo hivyo wote. Tumeona kwamba tunaombea, kwa mfano, hata mimi kwa mfano, unakutana na mtu unaona kwamba ni shoga, unajisikia kama kinyaa. Lakini kumbe kuna njia ambazo zinaeneza ushoga. Kuna dawa ya mswaki, kuna t-shirt, kuna vipodozi, kuna na fedha zinatolewa zinaeneza ushoga. Amekamatwa, ameingizwa kwenye ushoga, hajitambui, anajikuta ile hali imeshamvaa. Kama unavyokuwa na kiu ya kunywa soda au kunywa maji, yeye ana kiu ya kile kitu. Lakini unashangaa tunamnyanyapaa, kumbe unatakiwa kumwombea. Tunatakiwa kuwaombea, kumbe hata wao hawakupenda kuingia kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wameingia kwa sababu ya laana. Mimi nimeoa Masai, nimeoa kwa Arusha. Shemeji yangu mmoja, mtoto wake amekuwa shoga. Walitamani hata kumuua. Lakini yeye amepata ushoga kwa sababu ya laana. Laana imetoka wapi? Babake na mamake yule mtoto. Kuna jirani aliletwa shoga kutoka siku wapi, si huko kijijini, katoka shoga kaja mtu kaja naye. Wakamnyanyapaa mpaka wakaja na fimbo kumpiga kwamba aondoke pale. Yule mtoto akasema na mimi sikupenda, na wewe una watoto wa kiume. Tayari mtoto wa kiume mmoja amekuwa shoga. Umeelewa? Kwa hiyo unaona kwamba ushoga unaweza ukaingia kwa njia yoyote. Hatutakiwi kunyanyapaa, tunatakiwa kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kama Mkristo unatakiwa kuyaombea, na kama una huduma ya uombaji utadaiwa. Kuna maombi ya kawaida ambayo kila mtu anaomba, kila aliyeokoka anaomba, lakini kuna maombi yaliyopitiliza ambayo ni ya wana maombi ambao wanaitwa ni walinzi. Naamini hapa nimeona kama wako wengi walinzi, ndio maana mmekuja, kwa sababu mnajua kuna maombi. Mwana maombi ambaye ni mlinzi ana mzigo. Yaani anaweza kuwa anataka kumwombea mchungaji Yusuf, lakini akapelekwa kwamba ombea vijana, akapelekwa kwamba ombea mabinti, akapelekwa kwamba ombea nchi, ombea taifa. Sio kitu mchezo. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Mwana maombi mmoja Anaweza kuiteka Arusha au Tanzania nzima peke yake. Yaani jitambue, jitambue. Kama wewe una huduma ya kuomba, usijidharau. Mimi nimetoka huko, nimetumika, lakini nimeshatumika, sio kwamba ndo naanza. Shatumika, nimeokoka zaidi mwaka 2007. Nimetumika Dar es Salaam, nikatumika Mererani, nikatumika Shinyanga. Shinyanga pale nilishangusha mchawi alfajiri, morning glory, apiga ibada, wakapita wakadondoka pale. Njote kwa kusanyika, polisi wakaja kuwachukua. Wakati niko Mererani nilikuwa nasikia nguvu, ninamjua Yesu ni yupi. Kama sema siku moja kwamba sasa nataka kuonyesha kwamba nina mamlaka, nataka niangushe satellite. Niliwahi kuangusha satellite, nikaipiga nikasema naangusha satellite, nikasikia kwamba satellite imeanguka baharini, sijui Sweden, sijui wapi. Lakini nataka kuonyesha mamlaka nilionayo kwamba kama mimi nina Yesu naweza kufanya chochote. Nilipopelekwa Mererani kulikuwa kuna wachawi, nimepelekwa Shinyanga wakasema hapa ndo Gambushi sijui nini. Nikaambia nataka mchawi yoyote anayeweza, atakayeweza na mimi naenda Gambushi. Nimepiga pale zaidi ya miaka 8. Ukiingia Shinyanga wanakuambia kuna Mwarabu amepita hapa, huyo ndiye tunayemtambua, ndiye anayetambulika. Mpaka Waarabu walinikubali, mpaka kila mtu Muislamu anakuja, mashehe, maustazi na kanzu na tasbih, anapiga magoti kwamba wewe una Mungu. Sisi hatujui tutaenda wapi, lakini mpaka akubali kwamba mimi na Mungu, manake kuna kitu amefanya, ameona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka niishie hapo kwamba jitambue wewe kama ni mwana maombi, una uwezo wa kufanya jambo likatokea. Unapotamka Mungu anathibitisha, unapotamka Mungu anathibitisha. Ila mwana maombi lazima uwe mtakatifu, ishi maisha matakatifu. Utakatifu ni Mungu mwenyewe ndani yako unaosababisha kuwa wewe na mamlaka na kutamka vitu vikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako kama wewe unapiga adui alafu hauna utakatifu, haujitambui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama wewe ni Mkristo halisia na una huduma kama hizo, basi ishi maisha matakatifu. Na ukiishi maisha matakatifu, unachotamka, unachokikusudia, ujue kwamba kinatokea, wala usiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.
Bwana watunze wamama wote, kwa kuwa mmesikia haya yatokayo kwa Bwana. Heri yenu kama mkifanya hivyo, na Mungu awatetee. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Na mtumishi wa Mungu mama, utakuja kuongoza hayo maombi maeneo tunatakiwa kuomba, lakini kabla huyu mama hajasema kitu, ngoja niweke msingi kidogo ili tusitoke nje ya hapo tunapotaka kupaona. Huyu mnyama wa ajabu katika Ufunuo sura ya 13. Fuatilieni hiyo clip Tengwa TV. Kila mtu afuatilie. Kama una smartphone, tafuta rafiki yako aliye naye karibu, utaingia. Nimefundisha kwa upana sana kuhusiana na Ufunuo sura ya 13 leo na jana redioni pale habari maalum na hapa Lumen TV. Nimefundisha zaidi ya masaa mawili, saa moja kama na nusu, nikieleza habari ya kimfumo. Kwa hiyo hii ya Lumen leo ndio nimefunua vitu vingi sana. Ingia pale ndani. Lakini vitu ambavyo nataka ujue, tunapoanza kuomba tuombee malango. Mtumishi wa Mungu mama atatuongoza huko. Malango, kuyasimamisha malango katika mkoa wa Arusha na taifa la Tanzania na kuyakaza makomeo. Haya maombi yawe endelevu kwanza, yani before hatujaingia kuombea bunge, kuombea mikataba hayo, kuyavunja, kuvunja nia zao, tusimamishe malango ili vilivyoingia viwe vimetosha. Tuzuie sasa mageti visiingie vingine, alafu tuvishughulikie vilivyoingia vife na kuvitokomeza kabisa, visisimame. Nikafundisha nikasema, watu wengi wanasema ombea maamuzi. Niko nasema hicho kitu, maamuzi, maamuzi. Mama, mbona umerudi? Ni tu. Na dakika moja tu ya kumalizia. Maamuzi. Nikafundisha leo nikamwambia, maamuzi kuna mahali yanatokea. Hiyo clip ni ya muhimu sana kwa wana maombi, muifuatilie leo. Sio wataipandisha leo au kesho vijana wangu, sijui. Lakini basi hata kama isipopanda leo mapema, asubuhi itakuwa imeshapanda. Na fikra, kabla sijawa fikra, kuna mahali zinatokea. Nimefundisha kwa upana sana. Kwa hiyo ili uweze kuenda deep katika mbingu ya saba na kuketi pamoja na Kristo, usiombe ukiwa uko chini ya dunia hii.
Omba ukiwa mbingu ya saba. Wale ambao wamefuatilia haya mafundisho ya mbingu ya saba, Bwana kaniambia waambie watu wangu wapande hata huku. Wametoka, niliwaketisha nilipokufa, nilikufa pamoja nao, nikafufuka pamoja nao. Nimewaketisha mbinguni katika mbingu ya saba, katika ulimwengu wa roho, juu sana kupita mbingu zote na falme na mamlaka. Wana maombi wengi wanaomba wakiwa chini ya utawala wa yule mnyama. Ndio maana hatutoboi. Tupande mbingu ya saba juu. Tunapokuwa tukiomba tuwe na Yesu pale. Mungu awabariki. Mama, endesha maombi, upeleke watu kwenye mito ya maji, tumlilie Bwana.
Hebu tuendelee kuomba kwa ajili ya maamuzi. Maamuzi ya viongozi kuanzia nyumba, familia kama familia. Maamuzi ya mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa tarafa, wilaya. Tuombee maeneo yote ambayo yanahusika na utawala. Utawala uanze kwenye nyumba. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba Bwana usimamie maamuzi. Maamuzi ni njia mojawapo ambayo inasimamia familia, itasimamia mtaa, itasimamia kijiji, itasimamia wilaya, itasimamia mkoa, itasimamia tarafa, itasimamia kata, itasimamia mkoa, itasimamia taifa. Maamuzi, wale watu wa maamuzi Bwana, tunaomba neno lako likasimame nao katika maamuzi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba neno la maamuzi liwe neno linalosimamiwa na Roho Mtakatifu, hata kama hawajaokoka, lakini maamuzi hayo yaratibiwe na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba Bwana kanuni wanazotumia zitoke kwa Mungu wa mbingu na nchi. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sheria wanazotumia Bwana ziwe sheria zinazotoka kwenye Biblia. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, toa Bwana neno, neno likasimame, neno likasimame kwenye familia, kwenye nyumba, kwenye kijiji, kwenye mkoa, kwenye tarafa, kwenye kata, kwenye taifa.
Bwana Yesu, wewe jidhihirishe Bwana, onekana e Bwana, tamalaki kwenye mji, kwenye mkoa, kwenye taifa, kwenye uumbaji wote, ndani ya familia, ndani ya mtu mmoja mmoja.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba kila mtu aliyewekwa kwa mamlaka na makusudi ya Mungu, wanaume wasimame kama wanaume na wanawake wachukue nafasi kama wanawake, watumishi, wainjilisti, mitume, manabii, walimu wakachukue nafasi zao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu, jidhihirishe mwenyewe, onekana wewe mwenyewe. Roho wa Bwana, jidhihirishe ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu, na roho zetu. Oh, onekana Bwana, jidhihirishe Bwana, onekana, wainua watumishi wako, wainua watumishi wako kuanzia mitaa yote, mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, nyumba kwa nyumba, tamaraki kila ibada.
Tunaenda kuomba tena kwa ajili ya kamati tendaji iweze kusimama kwenye nafasi zao, na adui asingilie, na wale waombaji wakakae kama waombaji, wawepo walinzi hao waombaji, wawepo watu ambao wataomba kwa kina, wawepo watu ambao wataenda katika mifungo, na ile mifungo Mungu aisimamie na Roho Mtakatifu. Unajua Yesu alipopaa aliwaambia wanafunzi wake, ninaenda juu lakini niwaletee msaidizi. Tunaomba huyo msaidizi akaweze kusimamia maeneo yote, ili yule msaidizi Roho Mtakatifu ameshakuwepo, atakaa na sisi mpaka utimilifu wa dahari, lakini tumweke kazini ili ile nguvu na ule uweza ukaweze kuvaa maeneo yote ambayo tumeyawekwe wakfu leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba Mungu uliyeleta msaidizi Roho Mtakatifu, yule roho wa hekima aingie kwa watendaji, yule roho wa ufahamu akaingie, yule roho wa uelewa akaingie, yule roho wa mashauri akaingie, roho wa uelewa akaingie, maamuzi sahihi aliyoko, maamuzi sahihi, roho ambaye anatenda kwa ubora, watu wakatende kwa ubora, wakasimamie nafasi zao, wakakabe nafasi zao kwa jina la Yesu Kristo.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu Baba, asante kwa sababu ya watumishi wako ambao umewachagua siku ya leo kuongoza kamati zote. Asante kwa ajili ya kamati zote ambazo Mungu umezichagua mahali hapa. Roho Bwana, tunakuhitaji katika uongozi wote. Roho Bwana, roho wa shauri, roho ya uweza, roho ya nguvu, roho ya hekima na roho ya maarifa. Tunakuhitaji ndani ya kila mmoja wetu. Tunakuhitaji kwenye kamati zote. Roho Bwana, Bwana Yesu ulisema sitawaacha yatima, sitawaachia msaidizi ambaye ndiyo roho wa kweli, ambaye ndiyo kiongozi wa kanisa, ambaye ndiye mtendaji wa kazi zote za Mungu. Roho wa Bwana, wewe ndiye mshauri wetu, wewe ndiye msaidizi wetu, wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye Mungu mwenye nguvu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Mungu, wale waombaji wape miili Bwana yenye nguvu, wape mamlaka Bwana, wape roho wa uzima Bwana, wape roho wa uhai Bwana, Wape roho wa utendaji Bwana, watende kwa hekima Bwana, watende kwa maarifa Bwana, watende kwa uelewa Bwana, watende kwa nguvu Bwana.
Tunakuhitaji ndani ya kamati zote, tunakuhitaji ndani ya wanamaombi, tunakuhitaji ndani ya uongozi. Wewe ni kila kitu. Tutenge na hizo roho, tutenge na mawazo mabaya, tutenge na taarifa mbaya. Ondoa kila roho chafu, ondoa roho za utabishaji, ondoa roho za mahangaiko. Tamaraki kwenye mioyo yetu, kwenye nafsi zetu, kwenye roho zetu, tamaraki kwenye fahamu zetu, kwenye akili zetu, ndani ya kila mmoja wetu.
Lakini katika mifungo Bwana, tembea nao nyakati zote, nyakati za ziki, nyakati za taabu, katika jina la Yesu.
Tuongoze kuyafanya mapenzi yako yaliyo makamilifu.
Mhubiri 3:1, kila jambo na makusudi na nyakati.
Tuwezeshe Bwana, mwezeshe kila mmoja kusimama katika nafasi yake.
Tunaomba nyakati zote Bwana, simamia wewe, simamia wewe Bwana, nenda nao ukitoka, ukiingia waende nao.
Tuwezeshe kukufuata wewe, tufanikishe katika malengo yetu, tufanikishe kwenye haya maono, tufanikishe kwenye hii kazi ambayo umetupatia.
Na katika Nehemia 4 anapotokea Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waashdodi na Waamoni, Bwana tunapinga hizo roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tuwezeshe Bwana, mwezeshe kila mmoja, tupe roho ya hodari na ushujaa, tupe ujasiri mwingi, tupe kinywa cha hekima, kinywa cha maarifa, kinywa cha busara cha kuongoza makumi elfu elfu.
Na zile roho zenye mikataba na hati ambazo zimeandikwa tunazishusha chini, tunazikatalia, tunaharibu, tunaangusha kila ngome, kila mamlaka, kila vizingiti, kila kuta, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tufanikishe katika yote, tuwezeshe katika yote. Tunatambua pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tuwezeshe Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, Roho wa milele. Wewe ndiye kila kitu kwetu. Tunatambua kwa kuwa uko pamoja nasi, hatutashindwa na jambo lolote. Hatuwezi kushindwa na malango ya kuzimu, hatuwezi kushindwa na ufalme wa giza, hatuwezi kushindwa na shetani na ufalme wake, hatuwezi kushindwa na Freemason.
Tunaita uweza wa Roho Mtakatifu katika Luka 4:18, akae juu ya kila kichwa, anene yale makusudi, anene yale makusudi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunajua wewe ukiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Asante kwa kutufanya kuwa vyombo vyako viteule vinavyokufaa kwa kazi njema, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Makusudi ya Mungu yakasimame, makusudi ya Mungu yakasimame, malengo ya Mungu yakasimame, kanuni ya Mungu ikasimame, sheria ya Mungu ikasimame, utendaji ukasimame, utekelezaji usimame.
Oh Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa sababu kwa nguvu za Roho ya Bwana, asante kwa uwezo wako na nguvu yako na mamlaka yako inayotuwezesha kuyafanya mapenzi yako yaliyo makamilifu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho ya Bwana, tunakuhitaji kila mmoja aliyefika mahali hapa na atakayefika mahali hapa na yoyote yule hata aliyoko anayetuangalia kwenye mtandao.
Waefeso 6, Biblia inasema hatimaye tuwe hodari na bidii, kisha kusimama, tutende kwa bidii.
Oh Roho Bwana, tufanikishe, tuwezeshe, tuunganishe na watu wako, tuunganishe na watu wale ambao umewachagua, wale watu ambao Mungu aliwakusudia.
Ninaita bidii kwa kila mmoja, bidii ingia kila mmoja, uweza ingia kila mmoja, uhodari ingia kwa kila mmoja, kila familia ikasimame, kila familia ikainuke, kila familia, kila mtu.
Elia alisema nimebaki peke yangu, lakini ukamwambia wako 7,000 ambao wapigi goti kwenye mguu, kwa bahari. Tunajua wako watu wengi wako majumbani, waliobaki majumbani walete wote Bwana, waweze kukutumikia, wapate kukutumikia, wapate kuyafanya mapenzi yako yaliyo makamilifu Bwana.
Tunaita mikoa yote 20, tunaita mikoa yote ikapate roho wa uamsho, roho wa uamsho ingia, roho wa uamsho ingia, roho wa uamsho ingia, ingia.
Oh Roho wa Bwana, karibu wengia tamalaki ndani ya kila mmoja wetu, tufanikishe, tuwezeshe, tuweze kuyafanya mapenzi yako.
Vizuizi vyote tunaviangusha chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh Roho wa Bwana, tunakuhitaji ndani ya kila mmoja wetu, kila aliyefika mahali hapa, kila atakayefika mahali hapa, na kila mmoja ambaye anatamani kukutumikia, tunakuhitaji Roho wa Bwana.
Tunaitia damu ya Yesu, damu inayonena mema, damu inayolipa fidia, damu inayolipa madeni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunatambua pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Na kila kiungo ambacho wewe Bwana umekiweka ukakifanya cha thamani, katika Isaya 43, kila mmoja umemuita kwa jina lake, umemfanya wa thamani machoni pako. Ninaomba Bwana, ongeza thamani ya kila mmoja aliyepatikana jioni ya leo.
Kwa damu ya Yesu. Oh, tunakuhitaji Roho Bwana.
Muinue tena, inua familia yao, inua Bwana, inua misingi ya nyumba yao, inua misingi ya vijiji vyao, inua misingi ya wilaya zao, kwa kusudi la kiungu, na yale uliyokusudia kuyaleta kwao yakaingia katika utimilifu, yakaingia katika uweza, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen.
Inua kila mmoja, inua familia ya watumishi wa Mungu, wainua watenda kazi wako e Bwana, inua vipawa na karama, inua nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako. Tuvalishe uwezo wako na nguvu zako, ivalishe kanisa lako nguvu zako, tuvalishe ile nguvu, ule uamsho halisi, ile nguvu ya kuyafanya mapenzi yako yaliyo makamilifu, ile nguvu ya kukuthibitisha wewe Mungu, kukuthibitisha kila mahali. Jidhihirishe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haya tu, sasa ni wakati tunatoka, tunapita tunaweka sadaka hapa ili kusindikiza kwa ajili ya maombi tuliyoomba ili aweze kutenda. Sawa watoto wa Mungu. Amina, amina. Karibuni, asante.